Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO nchini Tanzania lashindanisha mashujaa wa chakula kitokacho ziwani na washindi wazungumza.
Uzoefu kwanza, sisi ni wazoefu wa muda mrefu. Hii ni mara ya pili mimi kuchukua ushindi.
Na je, wafahamu maana ya kipa mkono? Kama la, basi ungana nami hadi mwisho kupata ufafanuzi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2023. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, ni wakati wa habari kwa ufupi, na anayekuletea ni Evarist Mapesa.
Leo angalau kuna matumaini huko Gaza ambako wahudumu wa misaada ya kibinadamu wanaendelea kusubiri ruksa kwa hamasa kubwa kuingiza misaada ya kuokoa maisha kufuatia ripoti za makubaliano yaliyosimamiwa na Rais wa Marekani ya kuingiza Gaza malori 20 ya misaada kupitia mpaka wa Misri, umesema leo Umoja Mataifa. Tani 3,000 za vifaa zimekuwa zikisubiri kuingia upande wa Misri wa kivuko cha Rafah tangu Jumamosi, na shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP limesema liko tayari kusambaza msaada huo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye yuko Cairo, Misri, amezungumza na waandishi wa habari akiwa ameambatana na waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shoukry
I am in the Middle East on a humanitarian mission at the moment.
na kusema yuko ziarani Mashariki ya Kati kuona misaada ya kibinadamu inayohitajika inawasilishwa kwa wahitaji huko ukanda wa Gaza kupitia kivuko cha Rafah. Kesho Ijumaa atazuru uwanja wa ndege wa Al Arish, kituo cha Umoja wa Mataifa cha masuala ya kiufundi na kivuko cha mpaka wa Rafah, na Jumamosi atakutana na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP leo limetoa wito wa ufadhili mpya na kujitolea kwa muda mrefu kwa ajili ya kusambaza mlo shuleni katika mkutano muhimu wa kimataifa unaofanyika mjini Paris, Ufaransa kuhusu mlo shuleni. Shirika hilo limesema kiwango cha utoaji mlo shuleni kimeongezeka lakini haitoshi. Akizungumza katika mkutano huo wa siku mbili, Carmen Babon, mkurugenzi wa kitengo cha mlo shuleni wa WFP, amesema lengo la mkutano huo sisi ni kusukuma mbele ajenda ya jinsi ya kuongeza programu za mlo shuleni kufikia watoto wote duniani, kwani bado hatuna suluhu la ufadhili ambalo unakidhi changamoto hii. Takriban watoto wa shule milioni 418 duniani kote sasa wananufaika na mlo shuleni. Mkutano huu umeandaliwa na Ufaransa ukiwaleta pamoja wawakilishi kutoka nchi 55 likiwemo shirika la WFP. Na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO leo limeanza majadiliano ya ngazi ya juu mjini Paris, Ufaransa kuhusu akili mnemba ama AI na sekta ya filamu. Ajenda kubwa ni kuangalia jinsi gani maendeleo ya AI yanavyoathiri sekta hiyo na jinsi sekta hiyo inavyoweza kukumbatia maendeleo hayo, kupata ufanisi na manufaa. Yvonne Muinde ni msanii wa kuchanganya picha za filamu kutoka nchini Kenya na ni miongoni mwa washiriki katika mjadala huo wa UNESCO. Akizungumza na idhaa hii ya Kiswahili kuhusu athari za AI katika sekta ya filamu, anasema.
I think one of the biggest difficulty in this whole
Tatizo kubwa na mfumo huu ni wizi wa picha na kazi za wasanii. Kutumia bidhaa hizo bila kuwatambua wasanii. Wanavuna maelezo na data kwa njia rahisi kwenye kompyuta. Hata hivyo, tujilaumu kwani sera zinatuangusha. Taasisi husika zimelegea ila hali zinapaswa kutulinda. Kwa hiyo kuna maswali mengi ya maadili mintarafu akili mnemba, japo inaweza kutumika kama kifaa.
protect us on that level.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani Evarist Mapesa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Na leo tunaungana na mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA, Tanzania. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Maji ni uhai, maji ni chakula, haachwi mtu nyuma. Ndiyo yalikuwa maudhui ya siku ya chakula duniani mwaka huu wa 2023. Na kwa kutambua umuhimu wa maji, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo serikali ya Tanzania waliamua hitimisho la maadhimisho hayo yafanyike huko Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ambapo kwenye mwalo wa Kibirizi, halmashauri ya wilaya ya Kigoma Ujiji, kulifanyika mashindano ya ngalawa. Washiriki walikuwa mashujaa wa chakula kitokacho kwenye maji katika ziwa Tanganyika, yaani wavuvi na wale wanaoongeza thamani kwenye mazao ya ziwani, kwani wote wanasongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ikiwemo lile la kutokomeza umaskini, hali kadhalika njaa. Kufahamu kwa kina yaliyojiri, ungana na shuhuda wetu John Kabambala wa redio wa shirika Kids Times FM ya Morogoro nchini Tanzania katika makala hii.
Hivi ndivyo ilivyokuwa katika fukwe za ziwa Tanganyika mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania baada ya mashindano ya kupiga makasia kwa timu za wavuvi chini ya mradi wa Fish for ACP unaotekelezwa na shirika la FAO Tanzania. Ni furaha iliyoje kwa wana Kigoma mbele ya mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa Zlatan Miliski pamoja na mgeni rasmi wa siku ya chakula duniani. Mmojawapo kutoka timu iliyoshinda na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 zaidi ya dola 400 walizozawadiwa na FAO anasema.
Uzoefu kwanza, sisi ni wazoefu wa muda mrefu. Hii ni mara ya pili mimi kuchukua ushindi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupiga makasia na uwezo wa kushinda tunao.
Unawaambiaje wengine ambao bado wanahitaji ndo kwa mara yao ya kwanza?
Wengine wajitahidi kuchukua mazoezi na waweze kupambana katika kushinda kupiga makasia.
Jeremia Gervas, wewe ni miongoni mwa walioshuhudia mashindano haya kwenye fukwe hizi. Nipe uzoefu wako kwenye shindano kama hili.
Unadhani kwa nini wenye umri mkubwa ndo wameshinda ile timu ya kwanza kabisa? Wametumia mbinu gani unadhani? Alafu vijana wenye nguvu zaidi kuliko hawa wameshindwa.
Yeah, of course ni kutokana na mazoezi waliokuwa nao wale baba zetu, kwa sababu wenyewe ni wazee wetu wa zamani, ila bado nguvu wanazo. Sisi kwa sababu hatukufanya mazoezi kwa muda mrefu, ndio maana imetuweka kuwa watu wa pili. Laiti na sisi tungefanya mazoezi tungewashinda wale wazee.
Jeremia anaeleza faida za mashindano kama haya kiafya.
Mazoezi ambao hawajafika kwenye mazoezi lazima kidogo wawe pungufu kidogo, kwa sababu ya nguvu, kasi yao inakuwa ndogo kidogo. Na tuangalia kwamba kutokana na mashindano jinsi yalivyo, upande wa sisi vijana tunajamilisha kwanza miili yetu iwe vizuri. Unapata nguvu za kutumika kwa kasi kubwa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio.
Nimezungumza na mratibu wa mashindano haya ambaye pia ni msimamizi wa mradi wa Fish for ACP, Hashim Mumin, afisa kutoka FAO. Kwanza kabisa alianza na ujumbe wa mwaka huu, siku ya chakula duniani.
Maji ni uhai, maji ni chakula, haachi mtu nyuma. Hiyo ndio timu ya mwaka huu, na ndio maana tumeamua kufanya shughuli hii ya siku ya chakula duniani upande huu wa Ziwa Tanganyika ambao umepakana na mkoa wa Kigoma ambao umepakana na Ziwa Tanganyika. Kwa leo siku hii tumefanya mashindano ya mitumbwi au wenyewe wanaita mashindano ya kusoroza, ambapo kulikuwa kuna timu 10 za wavuvi watano watano wameshindana kwenda umbali wa kilomita 1.5 kuelekea ziwani na kurudi, na timu ya Nyanda Star imetokea wa kwanza.
Hapa ninaye kiongozi wa timu iliyoshika nafasi ya tatu, naye anaeleza mbinu walizozitumia kufika nafasi hiyo.
Wewe umekuwa washindi watatu, ni namna gani mmetumia njia za kuweza kufaulu mpaka namba ya tatu?
Sisi mazoea mazoea ya kazi.
Ehe. Mbinu gani mmezitumia hasa?
Tuna uzoefu wa muda mrefu wa kusoza.
Asante sana.
Je, ni kwa namna gani FAO imewashindanisha wavuvi? Hashim anarejea tena.
Kwa hii kufanya hizi resi za mitumbwi ni moja ya activity au moja ya Tumefanya hivi ili kupeleka message kwa wavuvi, kwa sababu maji ni uhai, maji ni chakula, na wakazi wengi ambao wanapakana na ziwa Tanganyika shughuli zao zinahusiana na majini. Kwa basi wafanye shughuli zao bila kutumia uvuvi haramu, watumie zile njia ambazo zinakubalika na sheria za uvuvi, lakini pia kupeleka salamu kwa wavuvi kwamba hili ziwa linawapa maisha na linawapa chakula. Kwa maana yake waweze kulitunza.
Heko washiriki na shukran John Kabambala wa redio wa shirika Kids Times FM na zaidi FAO Tanzania kwa kufanikisha mada hii. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili na mpisha Onni Sigalla, mtaalamu wetu huyu ambaye ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, akifafanua maana ya neno kipa mkono.
Uswahili una utamaduni wake pia, na utamaduni kwa kweli wa Uswahili una sifa zake, ni pamoja na mila, desturi na utamaduni. Nafahamu kwa Uswahili kuna kitu kinachoitwa kipa mkono. Kipa mkono wengi hawakifahamu, na hasa wa kizazi hiki cha sasa hivi, lakini ni kitu cha heshima sana. Hii ni tuzo ambayo anaitoa bwana harusi kwa bibi harusi endapo atamkuta bado ni bikra. Kipa mkono pia kuna baadhi ya maeneo wanaita juzua, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambako Waswahili wapo kinaitwa kipakasa.
Asante Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari hii na nyingine nyingi kupitia channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.